Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tangazo tukiwemo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ya Ijumamosi, tunafahamisha kusimamisha na kusitisha vikao vya ilmu ambavyo tulikuwa tumepangilia na vingine tumekuwa tumeitishwa kutokana na janga la magonjwa ambayo yamesibu ulimwengu kwa leo, coronavirus. Magonjwa ambayo hayamfichami aliyekuwa mbali, pia hata aliyekuwa karibu. Tunafanya hivyo kwa usalama na sheria na mazingira vinaturuhusu. Ama kwenye sheria zipo dalili nyingi. Aliwahi kusikika Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, firu min almajdhum firaraka min alasad, mkimbie anayeumwa ugonjwa wa kuambukia kama jinsi unavyokimbia simba. Na sisi itapendeza tutumie hadithi hii kujikinga na kukimbia ugonjwa huyo kana kwamba tunakimbia simba. Pia hata wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa akielekea Sham na maswahaba, alipofika karibuni mwa kijiji hicho, wakaja viongozi waliowakilishwa kutoka kwake Umar katika kijiji hicho, akiwepo Abu Ubaida ibn al-Jarrah na wenzake, Allah amridhie, mmoja katika maswahaba watukufu wema wenye ilmu, katika wale maswahaba waliobashiriwa pepo wa 10. Akamfahamisha Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kwamba huko unapoelekea, huko ambapo tulipokuwepo, kuna magonjwa ya kuambukia. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akatumia kama jinsi Qur'ani inavyotuelekeza, amruhum shura bainahum, watu wajitahidi kushauriana baina yao. Akawashaurisha maswahaba, baadhi yao wakamwashiria na kumwambia, tunaogopa nini? Tunaenda Sham kwa jambo muhimu, tusirudi mpaka tulipate. Wengine wakamwashiria wakasema, hapana, tusiingie tukaenda kujiingiza kwenye halak, kwenye maangamizo. Na Allah anasema kwenye Qur'ani, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiitupi mikono yenu kwenye maangamizo. Umar radhiallahu anhu akakenaika na rai ya kurejea nyuma. Alipotangazia kurejea nyuma, akaja Abu Ubaida ibn al-Jarrah akamlaumu Umar bin Khattab, akamwambia, afirara min qadarillah, unakimbia makadara ya Allah, unakimbia yale uliopangiwa na Allah. Kama utaumwa hata huko huko Madina utaumwa, kama hautoumwa hata huko ambapo kuna magonjwa ya kuambukia ukiingia hutoumwa. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu aliposikia hoja hii ya Abu Ubaida ikamsikitisha, akamwambia maneno yake maarufu, akamwambia Abu Ubaida, lau ghairuka qalaha ya Aba Ubaida, lau ingelikuwa ni swahaba mwingine katika wale maswahaba wa chini chini ambao hawajulikani kwa kutangulia kwenye elimu na kwenye utukufu, angesema hayo, wewe ndio unasema hayo. Umar akamjibu akasema, naam, nafiru min qadari llahi ila qadari llah, ndio tunakimbia makadara ya Allah tukielekea kwenye makadara ya Allah. Maana yake tunakimbia makadara ya Allah kuingia kwenye kijiji ambacho tunaweza tukaambukizwa. Tunakimbilia kwenye kijiji ambacho tunaweza tukasalimika tusiambukizwe. Kisha Umar bin Khattab radhiallahu anhu akamtolea mfano mzuri wa kiakili Abu Ubaida, akamwambia, unaonaje bwana Abu Ubaida, uko na zizi lako la ngamia, umeingia shambani porini, ukakutana kuna milima miwili, mlima mmoja umejaa majani na mwingine uko patupu, hauna lolote, utapeleka ngamia zako kwenye mlima gani? Alaysa in ra'aita al-khasba ra'aitaha biqadarillah wa in ra'aita al-jadba ra'aitaha biqadarillah. Je, ukipeleka ngamia zako hizi kwenye mlima wa majani si makadara ya Allah? Ukipeleka ngamia zako kwenye mlima hakuna majani si makadara ya Allah? Lakini mwenye akili atapeleka wapi? Ambapo pako majani, ndo makadara ya Allah mazuri. Abu Ubaida akawa amekenaika kwa hoja hiyo ya kiakili. Walipoanua virago vyao na kuanua nanga zao na kukunja majamvi yao, wanarudi Madina. Fajaa Abdurrahman bin Auf, akaja Abdurrahman bin Auf, Allah mridhie, na huyu ni mmoja katika masahaba wakubwa kabisa wale 10 ambao walibashiriwa pepo. Wakana mutaghayiban fi ba'dhi hajatihi, lakini yeye alikuwa hayupo, hakujaliwa kuhudhuria kwenye mkutano. Alipoambiliwa akatoa dalili iko wazi kabisa, akasema inna indi fi hadha ilman ya Umar, mimi niko na elimu kabisa iko wazi katika hii pointi. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nimesikia Mtume anasema idha sami'tum bihi biardin fala taqdamu alayhi, mtakaposikia kuna magonjwa ya kuambukia kwenye kijiji msikiendei, msisafiri. Wa idha waqa'a biardin wa antum biha fala takhruju firaran minh, na mtakaposikia kuna magonjwa kwenye kijiji fulani, watu ambao katika kile kijiji wakisikia walivamiwa na magonjwa wasitoki katika kile kijiji kwa kukimbia ule ugonjwa. Qal Umar anasema fahamidallaha Umar thumma nsaraf. Umar akamshukuru Mungu, sikia, kumbe rai yake aliyosapoti imewafikiana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huenda wale maswahaba ambao waliona waingie hivyo hivyo katika kijiji hivyo pamoja na magonjwa ni kwa sababu ipo hadithi ya Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la adwa wala hama wala tiyara wala safar wa firra min almajdhum kama tafir min alasad. Mtume anasema hakuna kuambukia, hakuna mkosi, wala hakuna kuitakidi kwamba atakufa mtu wako kwa kuona kihuna au ndege kwenye nyumba yako, wala hakuna kuitakidi kwamba kuna miezi mibaya, miezi ya mikosi, miezi ya watu kufa sana. Hamna. Na mkimbie anayeumwa ugonjwa wa kuambukia kama jinsi unavyokimbia simba. Lakini bila shaka hadithi hii kwa kifupi, kwa uchache, malengo yake na makusudio yake ni kwamba hauwezi ukaambukia isipokuwa Mungu hataki. Maana yake usiogopi sana kuambukizwa mpaka ukashindwa kufanya mahitaji yako ambayo ni muhimu sana. Kwa kifupi, watukufu wa Kiislamu, matokeo kama haya ya vifo vya huku na kule na vifo vya pamoja ni mambo yanajulikana tangia zamani. Katika vitabu mbalimbali vya tarikh, ukifungua kitabu cha Ibn Kathir Al-Bidaya wa Nihaya, anasema wa fi sanatin arba'in, anasema Ibn Kathir, wa fi sanati 724 habbat rihun bilqahira, mwaka 724 katika miaka ya Kiislamu, leo tuko mwaka 1441, kuna upepo mwingi umepatikana Cairo, mji mkuu wa Masr, wa Egypt. Wannasu fi salati aljamaa fi shahrin Muharram, watu walikuwa katika sala ya wannasu fi salati aljumaa, watu walikuwa katika swala ya Ijumaa mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Hatta dhanna an-nasu anna as-sa'ata qamat, hadi watu wakadhani kwamba kiyama kimeenea. Wastamarat baqiyat an-nahar wa tula al-layl, upepo huyo umeendelea mchana mzima na usiku mzima. Fahadama biha durun kathira, ukabomoa nyumba nyingi. Wamtalaat al-ard biturabin aswad, ardhi ikajaa mchanga mweusi. Kama kharajat rihun shadidun bibiladi Said, Pia ukaja upepo mwingine mwingi kwenye vijiji vya tambarare ukangoa miti tofauti. Wa fi sanati 38 و700 fi al-yawm al-ashir min Jumada al-ula istahalla al-ghayth bi Makkah min awwal al-layl. Mwaka 738 imenyesha mvua nyingi Maka mwanzo wa usiku. Falamma intasafa al-laylu jaa saylun adhimun ha'il lam yura mithluhu min dahrin tawil fakharaba duran kathira. Usiku ulipofika katikati, pakaja mafuriko ya maji mengi hayajaonwa mfano wake, yakabomoa nyumba nyingi. Wagharika jamaa, na watu wengi wakahiliki, wakapelekwa na maji. Wakasara abawaba almasjid alharam, maji yale yakabomoa milango ya msikiti mtukufu wa Maka. Wadakhala alkaaba, maji yale yakaingia kwenye Kaaba. Wartafaa fiha nahwan min dhiraa au akthar, maji yakapanda juu kiasi ya mita fulani, kiasi ya mita moja au zaidi. Wastamarra suu taqs fi dhalika al-asr min sanatin ila ukhra, fahinan yahliku minhu an-nas wad-dawab wa hinan yakunu akhaf min dhalik. Hali ya hewa ikazidi kuzorota na kuchafuka mwaka huyo, ikaendelea hivyo hivyo. Ikawa kuna kipindi watu wanahiliki na minyama na kipindi kingine mambo yanakuwa afadhali. Illa anna alghariba fi dhalika walmulfit lilanzar annahu fi sanati 40 و700, hali ikaendelea hivyo, isipokuwa tu la maajabu na ambalo linastahili watu kulitizama kwa jicho la tatu ni kwamba mwaka wa 740 habbat sumumun wa riyahun asifa bijabali Tarablis, pakaja sasa kwenye mwaka wa 740 sumu na upepo wenye kungoa huko Tarablis. Wasaqata najmun ittasala nuruhu bil ard ma'a ra'din qawiyin ila alghaya, hadi imefikia hatua nyota imeanguka, nuru ya nyota ikabaki ardhini, radu zenye nguvu kweli kweli. Nyota ile ikaunguza mimea, miti na majumba. La muhimu ni hili, anamalizia Ibn Kathir, tulisikie sisi ambao tuko katika kipindi cha Coronavirus. Walaalla sababu raisu fi hadhihi nakabat huwa kathratu almaasi wadhunubi fi dhalika alasr, na huenda majanga kama haya yote sababu ya haraka haraka ni kukithiri kwa maasi na madhambi katika kile kipindi. Wa khuruju nnas an taati llahi, na watu wengi wamekuwa wametoka kwenye kumtii Allah tabaraka taala. Na ndio maana Allah akasema kwenye Qur'an suratul Anfal aya 25, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni fitna, msizani kwamba itawapata waliodhulumu tu waovu khassa, la, pia hata wacha Mungu wema. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, fahamuni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Na upande wa mazingira tunaona watu mbalimbali kwenye nyanja tofauti, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wamesimamisha harakati zao nyingi na mikusanyiko yao mingi kutokana na kuogopa kuambukizana. Na ni busara sana kwenda sambamba na mwenendo wa wengi, hasa hasa hata waliobobea katika fani hiyo, madaktari wanashauri sana watu wasikutani mikusanyiko mikubwa mikubwa. Kwa hayo na mengine tumeona acha tusitishe na tusimamishe Vikao hivi tutatangaza insha Allah mambo yatakapokuwa shwari. Tuongeze tu watu wasisahau almuhassinat, watu wasisahau kuchukua kinga za kisheria hata za kimazingira. Katika kinga za kisheria zipo nyingi, hasa hasa kwenye dua. Msiache kipindi zile dhikr za zile nyiradi za asubuhi na jioni, ndanimo pako dua za kinga. Mathalan, kama kuna dua pale unasema Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah, e Allah, anakuomba afya na msamaha dunia na akhira. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. E Allah, nakuomba msamaha na afya kwenye dini yangu na kwenye dunia yangu na kwenye familia yangu na kwenye mali yangu. Hii ni dua muhimu watukufu wa Kiislamu, iombwe sana katika hizi siku. Watu ambao walikuwa na desturi ya kufanya dhikri asubuhi na jioni washikilie kwa meno magego, na wale walikuwa hawana tabia wajifunze. Pia hizi siku ni siku ambazo usitoki nyumbani isipokuwa umesoma dua. Ni muhimu kwa sababu huko unapoenda ndio unaweza ukavumbuana na virus. Kuna dua nyeti Mtume alituwekea sallallahu alaihi wasallam unapotoka nyumbani, akasema idha kharaja ar-rajulu min baitihi faqal, anapotoka mtu kwa nyumba yake akasema bismillah, kwa jina la Allah, tawakkaltu ala Allah, namtegemea Allah, la haula wala quwwata illa billah, sina ujanja wala hila wala nguvu isipokuwa kutoka kwa Allah. Qal fayuqalu lah, basi huyo mtu anaambiliwa, yani malaika, hasbuk, inatosha hiyo dua hapo, inatosha. Qad kufita, umetoshelezwa, wahudita, na umeongozwa, waukita, na umelindwa. Na katika riwaya watanaha anhu shaitan, na mashaitani wanakukimbia. Kwa hiyo hii ni kinga nyingine tusisahau tunapotoka nyumbani kwetu, tunapoenda kazini au sehemu ambazo zimelazimika, tukiomba tutakingwa na magonjwa haya ya kuambukia. Pia kuna dua nyingine tu tunaiomba mara kwa mara, hasa baada ya sala zetu za faradhi. Inasema Allahumma inni a'udhu bika min albaras waljudham, E Allah, naomba unikinge na ugonjwa wa baranga na ugonjwa wa ukoma, waljunun, na ugonjwa wa kuwa mwenda wazimu, wa min sayyi asqam, wa min sayyi asqam, na unikinge na magonjwa yengine mabaya. E Allah, tunakuomba tukinge na ugonjwa huyu wa kuambukia na magonjwa yengine yote mabaya. E Allah, tunakuomba tukinge na uzee mbaya. E Allah, tunakuomba tukinge na umri wa udhalili. E Allah, tunakuomba tukinge na ubakhili na uvivu. E Allah, tunakuomba tukinge na adhabu ya kaburini na fitna ya Masihi Dajjal na fitna ya maisha na fitna ya kifo, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Wallahu aalam.